Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Mimi naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana na nimpongeze sana mkurugenzi Dr. Baraka kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuongeza huduma za afya kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Mmesikia wenyewe kituo hiki cha afya kilianza kama zahanati, ikiwa ni juhudi binafsi, ni mtu binafsi ambaye ameamua mwenyewe kujinyima kiasi chochote cha fedha anachokipata awekeze kwenye sekta ya afya, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtaalamu wa afya. Kwa naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana kwa kujinyima na kutengeneza uwekezaji huu. OPD hii mmeiona ni ya kisasa kabisa na ni nzuri kabisa. Itaendelea kutoa huduma kwa watu wa Bukombe, lakini sio tu wa Bukombe. Nimeambiwa kuna watu wanaotoka Kakonko wanakuja hapa, kuna watu wanaotoka Biharamulo wanakuja hapa. Vyote hivi wanafuata huduma ambayo ni bora. Niwaombe muendelee kutoa huduma bora, na serikali kwa upande wake itaendelea kuunga mkono juhudi binafsi za watu na sekta binafsi kwenye uwekezaji kwenye sekta ya afya. Nia ni kwamba watu hawa wanaowekeza kwenye sekta ya afya ni lazima wafuate taratibu na sheria. Dr. Baraka ambaye ndio mkurugenzi hapa amekuwa mstari wa mbele sana kufuata sheria na taratibu. Juzi naibu waziri wa afya alikuja kwenye wilaya yetu ya Bukombe, alitaka kutembelea hapa. Bahati mbaya na ratiba ikawa ngumu, akashindwa kuja kwa sababu alichelewa kutoka kule Nzera. Ninaamini baada ya muda tutapata viongozi wengine wa sekta ya afya watakuja kututembelea. Lakini nataka niseme tu kwa leo nawapongeza sana na nitoe wito kwa wananchi wote wa Bukombe mlioko hapa, tutumie huduma hii kwa sababu ni huduma nzuri, na wale wote ambao wanatumia bima ya afya ninadhani hawabaguliwi hapa. Sijawahi kupata malalamiko. Kuna mahali pengine watu wa bima ya afya wakienda wanaangaliwa vibaya, lakini sio kwenye kituo hiki cha afya cha Dr. Baraka. Kwa nakupongeza sana na watakieni kila la heri wewe na wafanyakazi. Nataka niwahakikishieni kwamba kwa upande wa serikali tutaunga mkono kila juhudi mtakayokuwa nayo kwa ajili ya kuwasogezea huduma wananchi. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kutukaribisha.
Kituo hiki kilianza kama zahanati mwaka 1997 na mwaka 2015 tulianza mchakato wa kukipandisha hadhi ili kiwe kituo cha afya, na Mungu aisaidia tukawa tumefikia hatua hiyo. Sasa hivi kwa kweli tunatoa huduma pana kama tulivyosema awali, wagonjwa kati ya 3,000 mpaka 4,000 kwa mwezi, na asilimia kubwa ya wagonjwa wale ni wagonjwa wanaotibiwa kwa bima ya afya, kwa sababu bima ya afya yenyewe tuna attend wagonjwa 1,500 mpaka 2,000 kwa mwezi. Pamoja na hayo, kwa ujumla wagonjwa wote, watoto na kina mama wanachukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo, kwa sababu tukaona asilimia 70 ya kundi la watu linalotibiwa ni mama na mtoto, tukaona ni vema tuweze kusupport ili kuweza kusupport pia jitihada za serikali na dunia kwa ujumla kuongeza huduma ya mama na mtoto. Na hivi leo tunazindua mradi ambao umegharimu takriban milioni 25 kwa ajili ya kutoa huduma kwa mama na mtoto. Kwa hiyo tuna furaha kwamba mbunge wetu ameweza kuja kuzindua, na tunaamini sana kwamba ni moja kati ya kuunga jitihada za Rais John Pombe Magufuli anazofanya katika kuboresha huduma za wananchi na taifa kwa ujumla. Asanteni.
Kwa kweli nashukuru kwa uzinduzi wa huduma hii, inatusaidia sana. Mimi natoka Kakonko, lakini nimekuwa nikisikia kwamba hapa kuna huduma nzuri, na mtoto wangu amekuwa na tatizo la muda mrefu, tumbo linakata, anatapika masaa yote. Kwa kweli hapa kuna huduma ya pekee ambayo mimi mwenyewe nimeamini kwamba ipo. Mungu atanijalia ufumbuzi.
BMG, pamoja daima.